Hello Pioneer, habari za muda huu na natumai nyote wazima wa afya. Leo kwa mara nyingine tena tunakusogezea video hii ambayo itakufahamisha wewe ni namna gani ya kuweza kuappeal jina kwa wale ambao majina yao waliandika kimakosa wakati wa kufanya usajili. Katika project ya Pi Network, tunapofanya usajili tunapaswa kuandika majina yetu halisi ili kuweza kuepuka changamoto kwenye mchakato mzima wa KYC. Yani wakati wa kuhakiki akaunti zetu. Unapojisajili kwenye project ya Pi Network unapewa siku 14 ambazo unapaswa wewe kuweza kuhakikisha unarekebisha majina yako kwa ufasaha. Hata kama ulikutana na mtu amekupa fursa ukiwa upo njiani, basi unaporudi nyumbani, basi una uwezo wa kuangalia kitambulisho chako kilivyo na ukaweza kuweka taarifa zako vizuri, yani kwa kuhakikisha kwamba hautokuja kupata shida kwenye mchakato mzima wa KYC. Kwa hiyo video hii itafahamisha namna gani ya kufanya. Kwa hiyo kwenye kuappeal majina kuna hali ambazo kwamba zinaruhusiwa. Kwa mfano, kama ulikosea kuandika jina la katikati, uliandika jina la mwanzo na la mwisho, lakini jina la baba hukuandika, unaweza ukaappeal. Kama pia vile vile jina la baba umeliweka mwanzo na la babu umeliweka mwanzo na la baba umeliweka mwisho, basi pia vile vile unaweza ukaapili na ukaweka marekebisho. Lakini pia vile vile kama ulikosea spelling unaweza ukaweka marekebisho na ukaeleweka. Hizo ndio hali ambazo kwamba kwa sasa zinakubalika, lakini sio kubadilisha majina moja kwa moja. Sawa? Kwa hiyo sasa ili uweze kufanya mchakato huu wote inakuhitaji wewe kwanza uijue namba yako ya simu uliyosajilia kwenye Pi. Hicho cha kwanza. Cha pili, unatakiwa uhakikishe kwenye laini yako hiyo unaweka salio la vocha lisilopungua 1000. Kitu cha tatu ambacho kwamba unatakiwa ufahamu ni kwamba unatakiwa kuweka bando kwenye laini hiyo, maanake iwe na uwezo wa kufungua internet. Halafu laini hiyo uliyosajilia Pi inapaswa kuwemo kwenye simu yako hiyo ambayo kwamba ipo application ya Pi. Ndipo sasa uweze kufanya hizo process zote za mchakato mzima wa ku appeal jina. Kwa hiyo tuende sasa tuone. Utafungua application yako ya Pi. Sawa, tutasubiri application ifunguke. Once ikisha kufunguka application, tutaelekezana mambo gani ya muhimu ya kuweza kufanya, itategemea na internet yako. Ikisha kufunguka application kama hivyo inavyoonekana hapo, utakliki kwenye sehemu ya menu. Ukisha kukliki kwenye sehemu ya menu, utakuja moja kwa moja kwenye sehemu ambayo kwamba imeandikwa profile. Ipo chini kabisa ya sehemu hizo za menu nyingi ambazo kwamba zinaonekana hapo. Unakuja kwenye sehemu iliyoandikwa ask to change name kwenye sehemu ya profile. Ukisha kufungua, once ukisha kukliki, unakliki sehemu hiyo ambayo kwamba imeandikwa appeal name change pale.
Kwa hiyo sasa sehemu hiyo hapo itaonyesha first name pamoja na last name. Kwa hiyo kama wewe unataka kuandika tu jina la mwanzo na jina la mwisho, basi utajaza kwenye sehemu hiyo ya first name, utaweka sawa na last name. Lakini pia vile vile, yani first name na last name kama inavyoonekana hapo. Ikiwa kama wewe labda pengine unataka kurekebisha tu first name na last name, basi unaweza ukaweka bila shida yoyote. Lakini ikiwa kama kuna shida kwenye upande wa middle name, una click kwenye sehemu iliyoandikwa tap here pale, itakuletea sehemu ambayo kwamba itakuwepo first name, middle name na last name. Kwa utaenda kujaza hizo sehemu zote. Baada ya hapo sasa, ukishakumaliza kujaza vizuri, utakuja kukliki sehemu ambayo kwamba ni save. Yani baada ya kufanya marekebisho, na unatakiwa uhakikishe kwamba unakagua vizuri spelling za uandikisha, yani za maandiko yako wewe. Utakliki save. Ukisha kuandika save, ukikliki save itakuleta kwenye sehemu ambayo kwamba unatakiwa uandike usual first name. Kwa hiyo kumbuka kwamba hili ni jina ambalo unaweza kuliandika, lakini pia likawa ni tofauti na jina lako lile lililopo kwenye ID. Kwa hiyo kwa mfano jina hili mara nyingi ndio lile linaloonekana kule kwenye akaunti yako ya Pi. Kwa hiyo unaweza ukaandika hapo kwa mfano jina tofauti na lile, haina shida yoyote. Unaweza ukajaza. Kwa hiyo hata mtu akiona anaona jina tofauti na hilo la ambalo kwamba ni jina lako origin unalolitumia. Kwa hiyo unaweza ukaandika hapo kwamba nataka jina kule litokee fulani fulani, halafu utakliki save. Sawa, utakliki save.
Baada ya hapo itakuleta kwenye sehemu ambayo itakutaka wewe uweze kuhakiki sehemu ya mwisho kabisa. Utahakiki, utakagua vizuri jina lako la mwanzo lipo sawa, jina la pili lipo sawa. Kama kuna shida basi utakliki kwenye sehemu ya kuedit ili uweze kuweka sawa. Kama kuna some spelling umekosea, sawa. Kama hakuna, kila kitu kipo vizuri, ukiona kwamba hakuna shida, basi kitu ambacho kwamba utakiwa kufanya ni kwamba utakuja kwenye sehemu hii, sawa. Yani kama ukiangalia kama kuna shida, ukiona kuna shida ndo utakliki hizo editing uweze kufanya. Kama hakuna, unakuja kwenye sehemu ya chini hapa walipoandika kwamba you can explain tayari why you want to change. Kwa hiyo utakliki hapo kwamba utaeleza kwa nini unataka kubadilisha hilo jina na vitu kama hivyo, sawa. Lakini pia vile vile sio lazima, ni chaguo, ila ni vizuri kuweza kueleza. Kwa hiyo utaeleza hapo kitu kilichosababisha uweze kubadilisha. Unaweza ukasema tu kwa mfano labda pengine nimekosea, nilisahau kuweka jina la katikati, nilisahau labda pengine kuweka jina la mwisho, itategemea. Kwa hiyo kwa mfano utaandika kwa mfano maelezo kama hivyo. Ukisha kuandika utaangalia vizuri ujumbe wako ulioandika na hakikisha kwamba umeandika ujumbe wa Kiingereza, sawa. Usiandike ujumbe kwa lugha ya Kiswahili, unaweza kuleta shida kwenye mchakato mzima wa KYC. Kwa baada ya hapo ukisha kujiridhisha unakuja kukliki sehemu iliyoandikwa submit. Utakliki hapo kwenye submit. Ukisha kukliki submit itakupa hapo mrejesho, na ikumbuke kwamba unapewa tahadhari kwamba utakapofanya hivyo vitu kubadilisha jina na majina yako yakaonekana ni tofauti na kwenye kitambulisho akaunti yako, yani itapelekea kupoteza Pi zako zote. Kwa hiyo ukisha kuclick submit itakwambia pale kwamba tayari umeshafanikiwa kuweza kubadilisha hilo jina. Kwa hiyo ikumbuke kwamba ukishakubadilisha jina sio kwamba ukienda pale kwenye profile utalikuta lile jina uliloliweka. Hapana, jina haliwezi kubadilika. Yani hilo jina ulilolifanyia maboresho, jina litabadilika once utakapopata mwaliko wa KYC na ukapass. Kwa machache nikutakieni siku njema. Pia msisahau ku like, ku comment pamoja na kusubscribe na kushare pia, ili wengine waweze kupata hizi elimu, waweze kujua namna gani ya kusolve shida ndogo ndogo kama hizi.